Moja tuanze kwa kuangazia vichwa vya habari ambavyo vina trendi ndani na nje ya Tanzania. Vichwa vya habari. Miongoni mwa vichwa vya habari vinavyo trendi ni pamoja na Yanga Simba Agasti 12 Kariakoo Derby itarudi. Nani ataanza kwa kishindo? Nani ataanza kwa kishindo pale Agasti? Na tukiangalia vilabu vingi kwa sasa vinaendelea kufanya usajili. Sasa ile Agasti ikifika bwana, ndo itaamua nani ni nani, nani kafanya usajili mzuri, nani kafanya usajili ambao unaleta matokeo. Kichwa kingine cha habari kinacho trendi ni usajili wa pamba moto. Simba na Yanga wapigania kuunda kikosi cha ubingwa. Huu ubingwa wa msimu unaokuja bwana. Yanga wenyewe wanakuambia wataendelea kuwa mabingwa mpaka 2030. Simba na wenyewe wanataka wapindue hiyo ili Yanga wabadilishe historia kwamba ubingwa mara tano mfululizo inatosha sasa. Sasa tulieni sisi tuwaoneshe. Kwa hiyo kila klabu hapo inapambana kwa namna yake. Wengine wanatetea taji, wengine wanatetea nafasi ambayo tayari wako nayo, wengine wanataka waendelee wapindue meza wawe mabingwa kwa msimu unaokuja. Kichwa kingine cha habari ambacho kina trendi ni pamoja na dirisha la usajili Tanzania bado linaendelea kwa kuwa lishafunguliwa rasmi, na ni timu gani ambayo imefanya usajili bora hadi sasa? Nadhani we mwanamichezo unaona bwana, wachezaji wanaoendelea kusajiliwa, kila mmoja ana timu yake ambayo anaona inafanya vizuri, lakini ukiachana na ule Usimba na Uyanga, kuna mchezaji labda amesajiliwa na timu fulani, yani unakuta kila mtu anamkubali, hata kama sio kila mtu, lakini unakuta watu wengi wanamkubali uwezo wake wa uchezaji, uwezo wake wa ufungaji. Kwa hiyo tukiacha Usimba na Uyanga pia tutaona mambo bora yako wapi. Je, usajili unaofanyika kwa sasa utaleta matokeo Oktoba na kuendelea kwenye huu msimu unaoanza? Mashabiki wasubiri kwa hamu dabi ya Agasti 12. Je, ni nani ataweka rekodi mpya? Nani ambaye ataweka rekodi mpya? Ikianza hiyo mashabiki ni kama wanasubiria kwa sababu wanasubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ukiangalia usajili ambao unaendelea kufanyika, wengine wanaleta makocha nje. Ukiangalia Simba wenyewe wameamua kabisa kuvunja sio tu klabu kubadilisha wachezaji karibu wote, lakini pia vile vile uongozi. Kwa hiyo yani mashabiki wanasubiria kwa hamu kuona haya mabadiliko wanayoyafanya sasa hivi yataleta matokeo chanya au watabaki pale pale au pengine wanaweza wakawa chini ya kiwango. Kwa hiyo mashabiki wanasubiri kwa hamu kubwa hiyo dabi ya Agasti 12. Mi mwenyewe naisubiri kwa hamu kubwa, nataka kuona nani ni nani, kwa sababu ukipita mtandaoni bwana, tambo zimekuwa ni nyingi, yani tambo zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba unasema sasa hapa, yani mpaka unashindwa kutabiri kwamba bingwa wa msimu huu mwaka 2026 27 atakuwa ni nani, maana kila mmoja anakuambia, yani anakupa sababu za wao kuwa bingwa, na ukiona kila mmoja sababu anayoitoa ina mantiki, kwa hiyo hapo kidogo inakuwa ni changamoto, lakini ikifika Agasti 12 muda utaamua. Wanasema muda haudanganyi, yaani muda ni kama mtoto mdogo, wanasema ukitaka kujua umri wako bwana, penda kukaa sana karibu na watoto au pita eneo lenye watoto, namna wanavyokusalimia ujue ndio hivyo hivyo watu wanavyokuona. Nakumbuka mdogo wangu bwana, kipindi alikuwa kama ana miaka 23 hivi kama sikosei, 22 23. Siku hiyo ananiambia nimetoka zangu, ilikuwa kipindi cha likizo, kwa hiyo mtaani watoto ni wengi. Anasema nimetoka zangu sokoni, napita nakutana na watoto wananisalimia, shikamoo mama. Sasa jamani, wakati mimi ndo naingia kwenye udada, mbona wanisalimie mama? Nikaambia manake wanakuona hivyo.
Hivyo ndio wanavyokuona. Kwa hiyo muda ni sawa na mtoto mdogo, au muda haudanganyi, na wanasema watoto huwa hawadanganyi. Nikipita na ujumbe wake Salula Malale anasema ni Simba atabaki Simba. Jamani, hii comment mbona haitaki nisome. Anasema ni Simba ataleta historia mpya. Asante sana Salula. Nimefurahi sana kukutana na hii comment ya kwanza kabisa ikisema Simba. Wah! Hatimaye bwana, wanayanga wakija hapa ni kama vile huwa wanaitana wakianza kushusha hapo. Pasco sijui yuko wapi, sijui yuko bize muda huu manake. Okay, kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ni pamoja na baada ya usajili wa hivi karibuni Simba, Yanga, Azam, nani ana kikosi bora zaidi? Hii tutaijua katika huu msimu ambao unaanza. Tumekuwa tukijadili sana kikosi bora ni kipi, kina nani wamesajili wachezaji bora zaidi, lakini muda unavyozidi kwenda suni tu hivi ni kama mwezi mmoja kutoka sasa, leo tarehe 10 na hapa 12, kama mwezi mmoja hivi na siku mbili tutapata majibu nani amesajili, nani amekuwa na kikosi bora baada ya huu usajili ambao unaendelea kwa sasa. Pale YouTube kama hujapiga kura yako, ni kuombe uweze kufanya hivyo, piga kura yako pale mjini YouTube. Swali la leo linauliza kwamba Agasti ikifika ni nani atakuwa na presha kubwa zaidi? Nani atakuwa na presha? Ni Yanga atakuwa na presha kwa ajili ya kutetea nafasi yake ya ubingwa, au ni Simba ambaye atakuwa na presha ya kutaka kuleta mabadiliko? Salula yeye kashasema Simba itaandika historia mpya. Hivi ndio vitu ambavyo mimi huwa navipenda katika maisha. Yaani mimi napendaga hivi. Yaani ulishawahi kukutana na mtu anakuambia fulani kwenye kile anachokifanya, pale hamna kitu. Halafu yule fulani sasa kile kitu akakifanya vizuri zaidi ya matarajio ya watu. Mimi hivyo ndio vitu navyopenda. Kwa maana ya kwamba binadamu sisi huwa tunaongea, lakini msemaji wa mwisho ni Mungu. Pamoja na msemaji wa mwisho ni Mungu, imani yako na wewe inakuwa wapi? Na mazoezi ya kile unachokifanya unakifanya kwa kiwango gani? Kwa hiyo ukiweka juhudi na maarifa yakaunganika pamoja, ukamweka na Mungu mbele, huwa naamini yani kunatokea kitu kimoja kizuri sana, kama Salula alivyosema, imani bwana. Alafu unajua yani aliyesema kwamba maneno yanaumba hakukosea. Kuna wakati unaweza ukapitia hali fulani, unakumbuka yani mambo ambayo umewahi kuyatamka au kujitamkia, ndio mwisho wa siku unakuja kugundua kumbe shida ilikuwa ni mimi na kinywa changu. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Okay, huyu anaitwa Ali Faki anasema Yanga itazidi kuwanyima raha mashabiki wa Simba. Okay, anasema Yanga itaendelea kuwanyima raha mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba mnakubali kunyimwa raha na Yanga? Inabidi sasa huu usajili mnaofanya mlete mabadiliko. Hiyo Agasti 12 muanze sasa kwa kuwaonesha kwamba sisi tunaweza. Okay, tukiangalia vichwa vya habari ambavyo vina trendi, vichwa vya habari vya Ulaya ni pamoja na dirisha la usajili Ulaya limepamba moto. Arsenal, Chelsea, Manchester United na Bayern wawinda mastaa wapya. Arsenal wameendelea kuwinda wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Je, watafanikiwa? Watafanikiwa kuwapata hao wachezaji ambao wanawawinda? Nimesoma hivi vichwa vya habari nikakumbuka kitu. Mnisaidie nyie wanasoka. Yaani mfano kwa sisi kuna, yani tukiangalia timu kubwa kuna Simba na Yanga, hawa ndio wapinzani wakubwa sana na ndio timu ambazo zina mashabiki wengi kwa hapa Tanzania. Na Ulaya kuna Na Ulaya kuna hizo nini, kuna hivyo vilabu vingine. Hivi watu wengi wanaoshabikia Simba Ulaya huwa wanashabikia timu gani? Au wanaoshabikia Yanga Ulaya wanashabikia timu gani? Au kule sasa inakuwa kila mmoja na yake, au kuna uhusiano gani? Mniambie jamani. Mnifafanulie hapo. Maanake unakuta wengi wanaoshabikia Simba kwa Tanzania, ukija Ulaya unakuta wanashabikia sijui ni Arsenal, unakuta wengi wako hapo. Na ukija wa Yanga unakuta kule Ulaya wanashabikia timu fulani. Sasa hapo nataka mnipe siri, mniibie siri. Mudi anasema Simba bingwa, Simba bingwa tena. Mudi Idi kutoka Kenya. Asante sana Mudi kwa ujumbe wako. Ali anasema au mtangazaji na wewe ni shabiki wa Simba? Mwenzangu, mi sina timu ila jana kuna mtu alinichagulia timu akaniambia nishabikie Simba. Sasa na mimi ukinichagulia timu naomba unitafutie na jezi, na mimi nifanane sasa. Nifanane na wahusika. Kwa hiyo ukinichagulia timu fanya uniletee na jezi. Juma Nyanzala akasema yeye alishanichagulia Simba na jezi aliniletea. Haya sasa. Ila hiyo jezi mimi sikuiona, labda kama iliyeyuka hewani. Okay, kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko mtandaoni upande wa Ulaya ni pamoja na Chelsea. Wameendelea kusajili vipaji. Je, mkakati wa vijana utawaletea mafanikio? Kuna vilabu bwana vyenyewe ni vijana tu, yani miaka 27 kushuka chini ndo vinawachukua hao makinda. Watafanikiwa kama hao kina Chelsea. Bayern Munich wapanga mabadiliko makubwa, wachezaji wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Na kombe la dunia mwaka 2026 linaendelea. Vilabu vikubwa vya Ulaya vyaongeza kasi ya usajili. Vilabu vinaendelea na kasi ya usajili hii. Usajili naona ni kote kote. Okay, huyu anaitwa nani? Anaitwa Salula, anasema Yanga amefika mwisho kuifunga Simba. Asante sana Salula. Yaani hizi ndio comment ambazo mimi huwa nazipenda. Yaani huwa zinani motivate, zinanipa nguvu. Lazima ujiamini bwana, lazima ujipe moyo. Usipojipa moyo, ukisubiri watu wakutie moyo, utasubiri sana, utasugua sana benchi. Ali anasema mimi nakuchagulia Yanga na nipe namba yako ya Yas nikutumie jezi. We? Okay. Nishachaguliwa Yanga jamani. Na namba hapa nimeambiwa nitoe ili nipate jezi. Sawa sawa, asante sana Ali. Anasema ila nikuone ukivaa mjengoni hapo. Hilo wala halina shida kabisa. Yani hata ukitaka nivae masaa yote nitavaa. Okay, hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito. Vichwa vya habari vilivyopewa uzito au vinavyo trendi kwenye mitandao ya kijamii Tanzania na pale Ulaya. YouTube hapo utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, fanya kusubscribe na kuturn on notification. Habari zote za michezo utazipata hapa. Tumeamua sisi tutakuwa tunakuburudisha na soka zaidi. Lazima upate burudani, lazima ufurahishe moyo wako. Unajua bwana, hata maandiko matakatifu yanasema hivi, yani duniani hapa kuna vitu vitatu vya kufurahia, vitatu, hayo mengine ni ya ziada, lakini maandiko yanasema vitatu: kula, kunywa na kufurahi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuungana na wewe kwenye hii furaha yako, kukupa furaha yako ya michezo. Habari zote za kimichezo za soka ndani na nje ya Tanzania utazipata hapa ndani ya Tanganyika Productions, Imba Nasi Radio. Kwa hiyo hapo YouTube fanya kusubscribe na turn on notification. Na uzuri ni kwamba radio unaweza ukasikiliza hapo hapo ukiwa YouTube. Pale pale umeandika Tanganyika Productions pale kwa chini pale Kuna rangi mbili, kuna nyekundu na kijani. We turn on, gusa tu pale kwenye kijani. Hapo hapo utasikiliza redio yetu masaa yote. Tuko hewani 24/7. Tunapatikana hewani. Ali Faki anasema yani maana hii mara hii mapema unaanza na tatu. Huyu kweli kaamua, usinifanye kesho nikaivaa hiyo jezi. Na sasa nitafanyeje? Namba ya Yasi sina jamani. Ali anasema Simba mara hii anaanza na kichapo cha bao 3. Mtangazaji iweke kumbukumbu hiyo SMS. Au niandike nibandike kabisa pale, Simba anaanza na kichapo cha bao 3. Okay, Ali ananishawishi. Amesema nitaanza na jezi 3. Mimi ni nani nikatae? Na jeuri gani kwanza ya kukataa wakati jezi nanunuliwa kabisa jamani? Yaani ni sawa na ile unataka kusoma, umepata mfadhili sasa kakutafutia shule na yuko tayari kulipia kila kitu ili uende shuleni. Kazi yako wewe ni kusoma tu, upambane umletee matokeo mazuri. Ndio alichokifanya Ali Faki. Ali Faki nitakutafuta. Saa 7 ikifika kipindi tu kikisha, niko na wewe sako kwa bako niipate jezi yangu. Na mimi niwe shabiki kindakindaki, shabiki halali. Dakika ni 20 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Mambo Leo. Na hapa nageukia katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Tuangalie mechi ambazo zimecheza siku ya jana kwenye kombe la dunia. Kwa sababu kwa hapa bwana, timu za hapa zinaendelea kufanya, timu za Tanzania zinaendelea kufanya usahili. Okay. Kwa mujibu wa ratiba rasmi za mashindano, jana hakukuwa na mechi au mashindano makubwa ya ndani ya Tanzania iliyochezwa hiyo Julai 9 kwa mwaka huu hapa. Sasa vilabu vinaendelea na maandalizi ya msimu ujao, msimu mpya, na shughuli za usajili zinaendelea, macho na masikio yakielekezwa kwenye ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba mwezi Agasti. Bwana, ngoja tuangalie mechi za jana. Ngoja tuangalie mechi za jana, uchambuzi wa mechi za jana. Mechi ya jana Ufaransa walicheza na Morocco. Da! Ningekuwa nimebeti ile kinani bwana, mkeka wangu ungekuwa umeharibika vibaya mno. Nilipatia kwa Ufaransa, lakini kwa Morocco nilisema Morocco. Jana katika utabiri nilisema kwamba Ufaransa watafunga goli 2-1 dhidi ya Morocco au wakatoka ngoma draw, lakini kilichotokea ni kwamba Ufaransa wenyewe walifunga mabao 2 na Morocco waliibuka 0. Oh my. Alijaribika jambo. Okay, tuchambue sasa mechi ya jana Ufaransa na Morocco, robo fainali ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2026, ambapo Ufaransa alicheza na Morocco na Ufaransa ikiibuka na mabao 2-0. Ufaransa ilionyesha ubora wake kwa kutawala sehemu kubwa ya mchezo kupitia umiliki wa mpira na mashambulizi ya haraka. Morocco ilianza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda, lakini ilishindwa kuzuia kasi na ubunifu wa safu ya ushambuliaji ya Ufaransa. Ushindi huo umeipeleka Ufaransa hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Umeipeleka hatua ya mwisho ya fainali ya kombe la dunia. Mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mchezo ni pamoja na Ufaransa ilitawala kiungo na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Morocco ilionyesha moyo wa kupambana lakini ilikosa makali kwenye eneo la mwisho. Oh my. Morocco lakini sio mbaya. Kuteleza sio kuanguka, na wanasema ukianguka mara 7 unatakiwa unyanyuke mara 8 zaidi. Maisha ndivyo yalivyo.
Safu ya ulinzi ya Ufaransa ilisimama imara na kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Hawa walipambana, hawakutaka bwana wapinzani wawazidi. Kwa hiyo ushindi huu wa Ufaransa dhidi ya Morocco unaifanya Ufaransa kuendelea kuwania taji la dunia kwa mara nyingine. Haya, hongereni sana Ufaransa. Wachezaji waliojitokeza, wachezaji wa safu ya ushambuliaji wa Ufaransa walikuwa tishio muda wote. Kiungo wa Ufaransa alidhibiti kasi ya mchezo na kusambaza mipira muhimu. Ile mipira muhimu wanayoona kwamba hapa tukifanya hivi tunaweza tukafunga goli, tukifanya hivi tunaweza tukawazuia wasipate ushindi, walilizingatia hilo. Na Morocco ilipata kiwango kizuri kutoka kwa baadhi ya mabeki wake, lakini haikutosha kuzuia presha ya Ufaransa. Ufaransa inaonekana walicheza kwa presha, lakini presha yao iliwasaidia wakaweza kuibuka na ushindi. Ufaransa imefuzu na itakuwa na mshindi wa robo finali kati ya Ufaransa imefuzu nusu finali na itakutana na mshindi wa robo finali kati ya Hispania na Ubelgiji. Okay. Ufaransa imeonyesha kwa nini ni miongoni mwa timu zinazopewa nafasi kubwa ya kutoa kombe la dunia kwa mwaka 2026. Ufaransa hongereni bwana, mko vizuri. Haya, kuna ujumbe wake Salula anasema ngoja kwanza. Ya Salula anasema msimu unaokuja wa mwaka 2026 2027 Yanga hana jeuri ya kuifunga Simba. Salula anaendelea kusisitiza Yanga hana jeuri. Yanga mmesikia, lakini hamna jeuri ya kuifunga Simba. Wenyewe wana Simba wanakuambia klabu yao wameivunja, wameitengeneza upya. Haya, ukija tena kwenye uongozi wenyewe wanataka kufanya mambo mapya, mabadiliko. Kwa hiyo Yanga mnaambiwa bwana, hamwezi tena, mmeshinda mara 5, hiyo inatosha. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Je, hii ni kweli? Agasti natamani ifike, naona kama inachelewa. Yaani katika mechi ambazo huwa naona zinabamba ni miongoni mwa Yanga na Simba wakikutana uwanjani, hawa watani wa jadi. We, huwa inakuwa ni balaa. Morocco imeondoka mashindanoni ikiwa imeonyesha kiwango kizuri na kupambana hadi mwisho. Kwa kweli ilijitahidi hata kama ilitoka dakika za mwisho, lakini ilipambana kwa namna yake Morocco. Manake ilikuwa yani karibu kila unayemuuliza kwamba kipindi kile wakati zile timu za Afrika zimeingia kwenye 32 bora, yani ilikuwa ukimuuliza mtu kwamba ni timu gani ambayo inaweza ikafika hadi kule juu robo finali, wengi walikuwa wanaisema Morocco. Wanasema Morocco na wachezaji wazuri, wako vizuri, wamezoea kucheza mechi za kimataifa, kwa hiyo wanajua namna ya kupambana. Kwa hiyo kila yani wengi uliokuwa unawauliza anakuambia Morocco, Morocco. Nakwambia mi Morocco bwana, Afrika mi naishabikia Morocco. Kwa kweli imepambana mpaka kufika pale juu. Imeondoka mashindanoni ikionyesha kiwango kizuri kabisa. Yaani hata kama kuna watu walikuwa wanaidharau, imepambana kwa namna yake, ni sawa, haijanani, lakini imepambana kwa kiwango chake. Okay, Alifaki anasema du, yani huyo Salula na namuonea huruma. Namuonea huruma hivi anajua moyo anajua moyo tu, alafu anajipa moyo tu, alafu aje kusema kwamba marefa wanawaonea. Alifaki anasema anamuonea huruma Salula. Okay, haya. Peter anasema nipe namba yako. Peter, nawe wataka kuninunulia jezi? Sasa mtanifanya kila itwapo leo mimi navalia jezi tu ofisini, nikiulizwa nasema Watazamaji wanataka nivae jezi. Si kwamba unatakiwa kuvalia sare ya ofisi, mimi navalia jezi. Haya. Peter, asante kwa ujumbe wako, nimeuona. Tanzania yenyewe bado inaendelea kuwa kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu mpya wa usajili kwa wachezaji. Pale mjini YouTube bwana, YouTube pale utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Yes, ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza, fanya kusubscribe na kuturn on notification hapo ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Na swali la leo pale YouTube linauliza kwamba Agasti ikifika ni nani atakuwa na presha kubwa zaidi? Nani atakuwa na presha kubwa kwenye huu msimu wa mwaka 2026 2027 kwa hizi timu za Tanzania? Je, ni Yanga ambaye anataka aendelee kutetea taji lake au ni Simba anataka apindue meza mambo yabadilike? Kwa hiyo piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitakusogezea majibu. Dakika ni 30 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko nitarejea hapa kukusogezea kile kipengele cha takwimu za wiki. Na takwimu za leo tutaangazia zaidi kwenye kombe la dunia la mwaka huu 2025. Endelea kushusha komenti yako hapo, andika komenti yako hapo kwenye lile lisaa la pili. Tutakuwa na mjadala wa siku ya leo ambapo mjadala unasema Yanga na Simba Agasti 12 ni kipimo cha nani amejiandaa vizuri zaidi. Ile Agasti 12 tutajua ni nani amejiandaa zaidi, itakuwa ni kipimo.